Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mika Ndaba, na huu ni mwendelezo wa ripoti kuhusiana na kifo cha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Elias Kwandikwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo kufuatia kifo cha Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Elias John Kwandikwa kilichotokea tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2021 jijini Dar es Salaam. Rais Samia amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Kwandikwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga, na hii ni kutokana na mchango wake mkubwa katika utumishi wa umma. Rais Samia namnukuu, anasema tumempoteza mtu muhimu ambaye mchango wake katika utumishi wa umma hautosahaulika. Kwandikwa alikuwa kiongozi shupavu ambaye alikuwa akitekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria na taratibu. Mwisho wa kumnukuu Rais Samia. Rais Samia Suluhu Hassan amemtaka mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kufikisha salamu zake za pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na marafiki na watu wote walioguswa na msiba huo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.